Wafanyieni wema wazazi wenu, wafanyieni wema baba zenu, wafanyieni wema mama zenu, watawafanyia wema watoto wenu. Ndugu zanguni katika imani, tukitaka wema kwa watoto wetu, tuhakikishe tumefanya wema kwa wazazi wetu. Leo ikiwa nyumbani kwako watoto wako wewe si lolote si chochote kwao, hebu rudi nyuma, jiangalie na jitizame, ni yapi mafungamano yako na wazazi wako, kwa sababu kama tadinu tudani, kama vile ufanyavyo ndivyo utakavyofanyiwa. Leo kwa watoto ni hao. Leo imefikia mahali mpaka sisi watoto tuko tayari kustedi na wazazi wetu. Ni wangapi wazazi waliopigwa na watoto wao? Ni wangapi wazazi wanaopigwa na watoto wao? Ni wangapi wazazi wameuliwa na watoto wao? Leo wametiwa watu mpaka kwenye magunia na watoto wao, kwa watoto kuwaua na kuwamaliza. Mmoja baba alishikwa na mwanake akawa utaka kumalizwa chooni. Tanabuhi ilimwingia akamwambia, mwanangu koma, haya niliyafanya kwa wazazi wangu na wazazi wangu walifanya kwa wazazi wake, tukomeshe hili liishe hapa. Leo ukilimaliza, keshole wanako watakumaliza. Ndio ulimwengu namna ulivyo. Ukitaka wema kwa watoto wako, simama kwa wema kwa wazazi wako. Suala laja hapa sasa, tunao wema kwa wazazi wetu? Twawafanyia wema wazazi wetu? Ni wangapi kwa siku ya leo, kwa asubuhi ya leo, amemjulia mzazi wake kwa simu, baba hujambo ama mama hujambo? Ni wangapi? Kila mmoja ajijua hapa.